Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi ni kwa njia hii ya kilio changu nalilia gharama niliyotumia kwa ajili ya kupewa kijana wangu mchumba, na nilitoa gharama hiyo ya mifugo ng'ombe 8 pamoja na 1,800,000 kwa ajili ya kuendelea na mtoto kumwendeleza na masomo pamoja na mila zetu ya Kimasai. Lakini nia yangu ni ile kumsaidia mzee mwenye mtoto ili mtoto aendelee kupata ufadhili wa elimu. Kwa hiyo naomba utapeli wa namna hii, hii ni utapeli. Baadaye ninashtukia mtoto amekwenda mpaka darasa la 7 akatoroshwa kupeleka sehemu zingine, mpaka sasa hivi sijui aliko, na nawazia kwamba labda amekwenda kuozwa. Kwa sababu nia yangu ilikuwa ni kumsomesha mtoto, ndio akimaliza masomo ndio nipate kumchumbia kijana wangu. Ni familia ya ambao sio mara ya kwanza kutapeli watu. Mimi nilitoa rasilimali yangu ni ng'ombe 8, mbegu ya Kenya, na ni vizuri hata ikichaguliwa size hiyo ipigwe picha, na 1,800,000 kwa nia ya kumsomesha, yani ya kumfadhili huyo mtoto ili baadaye ndio tumchukue tumuoe, nimuozeshe kijana ili aendelee kupata masomo. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo inanishangaza sasa hapo sasa mpaka leo hii sijui mtoto yuko wapi. Naona tu mtoto tumemkosa na sijui kama amekwenda kuozeshwa, nasikitika amekwenda kuozeshwa kwa watu wengine wakati bado sisi tunahitaji maendeleo. Mimi ya kuwahoji kwamba mtoto wapi, yuko wapi. Wananihoji kwamba sasa hivi wewe ni bora tukurudishie ile rasilimali yako kwa sababu mtoto tayari kashaozeshwa kwa mwingine. Bila mimi sitaki rasilimali nyingine, nia yangu mimi mpaka sasa hivi mtoto yule arudishwe. Na majibu niliweza kufikisha kwenye uongozi wa mila ambao jamii yetu ya Kimasai tunategemea sana hiyo uongozi wa mila. Baada ya kuwaeleza wale, ndio wananiambia ni bora wewe urudishiwe rasilimali yako, mtoto tayari kashaoa.
Tuseme kwa mfano sisi tulikuwa tunaposa yani mimba, yani kama anaweza mama ni mjamzito au ameletwa tu ameolewa siku hiyo amefungwa ndoa akaletwa na yule mzee pale kwenye boma, unaweza ukachukua pete ya kidole ukampa yule mama kwa ajili ya kungoja baadaye, kama amejifungua mtoto wa kike unamgoja huyo mtoto wa kike mpaka baadaye unakuja kufanyaje, kumuoa. Lakini kwa wakati huu sasa hivi na sisi tunaoa tu, yani unakaa ukishafika umri wa msichana amekuwa mkubwa, unakwenda pale na pombe kidogo na sukari, wanaitwa wazee, wanakwenda kujulishwa kwa huyu mtu amekuja kwangu, kwa hiyo amekuja kumtafuta msichana kwangu, na kwa kutokana naye jinsi tunavyomfahamu kwenye boma yake au maisha yake anaoishi, tumemkubali abaki kuwa ni mkwe wetu mpaka kipindi ambapo mtoto atakapofika umri wa kuolewa ndio tunakuja kumuoza. Lakini ng'ombe bado ziko ni zile zile. Zamani ng'ombe zilikuwa ni nyingi, ng'ombe zilikuwa zinafika mpaka 20, zikaja zikawa mpaka 15, lakini sasa hivi tumerudisha ng'ombe zimekuwa ni ng'ombe 8. Lakini kitu kikubwa sasa hivi kilichokuwepo ni mambo ya pesa. Unaweza ukawa siku hiyo unakwenda, yani sikukuu ndio imefika, yule msichana wako yani uje umuoe, unaambiwa toa milioni 1, na unatoa hiyo milioni 1 na zile ng'ombe 8. Kwa hiyo ndizo mila tulizokuwa nazo sasa hivi.
Kwa jinsi nilivyolipokea hili swala, na mimi huwa limenigusa sana, maana yani watoto wetu jinsi tunavyowalea sasa hivi bila elimu, bado huwa hawatapata mafanikio mazuri. Kwa hiyo jinsi nilivyopokea hili swala, na mimi kama mwananchi naomba hilo swala lifanyiwe uchunguzi, lichukuliwe hatua.